Naam, karibu tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo kumekuwa na malalamiko mengi katika kipindi kirefu kuhusiana na kichinjio cha taifa. Yaani kwa kimombo tunasema ni Kenya Meat Commission. Wengi wanasema kwamba kiwanda hicho kinastahili kufungwa kwani hakina faida kubwa kwa wakulima na wafugaji humo nchini. Wengine wanasema kuna utata kuhusu uongozi. Wengine wanasema mahala ambapo kiwanda kile kimewekwa hakifai kuwepo pale. Kumekuwa na malalamiko mengi na ndiposa tunataka kujua wewe binafsi umefaidishwa na kiwanda hicho au unaunga mkono lile pendekezo kwamba kiwanda hicho kifungwe. Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Suala Nyeti, na nikiwatambulisha tena wageni wetu studioni ni kwamba tuko naye Daktari Kahariri Samuel ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa madaktari wa mifugo humo nchini. Karibu tena kwenye sehemu yetu ya Suala Nyeti.
Asante sana.
Na kando yake tuko naye Patrick Kimani ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wafugaji wa ng'ombe wa nyama. Ni nyama peke yake au pia maziwa au ni wote?
Ni mifugo wote.
Umefuga ng'ombe wangapi wewe binafsi?
Mimi niko na mifugo ya dairy animals hapa Kiambu na huko Juja niko na wakulisha nyama. Kwa hivyo mimi ni mkulima kamili. Yeah.
Kwa hivyo swala hili wewe binafsi kama mfugaji na mkulima humu nchini, mbona likutatize?
Yeah.
Na mbona wakati huu ambapo taifa linajadili swala la uhaba wa vyakula au gharama ya juu ya vyakula, mbona sasa ndio mmejitokeza kulijadili swala hili?
Hili swala tumelijadili miaka mingi. Saa hii linaonekana sana juu ya uhaba wa chakula. Tunalia mahindi, kuna kiangazi, na kwa hivyo ndizo maana mnaliona sana, lakini tumekuwa tukilijadili na wizara na county government zote, na kuna kazi ile tunaitaka work in progress imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo ndio maana tumekuja ili Wakenya wajue tumeanzia wapi, tumefika wapi, shida ni nini, na tungetaka serikali na washikadau tufanye nini ili tuondoke kwa hii janga tusonge mbele.
Naam, na daktari, tutangulie kwako kwa kutueleza kiwanda hiki kina umuhimu gani humu nchini kama taifa?
Kiwanda cha KMC ni kiwanda ambacho tunaweza sema ni strategic sana, manake ni kiwanda ambacho kinastahili kusaidia wakulima. Kiwanda cha KMC sio kichinjio tu, ni kiwanda ambacho kama vile nimekuambia ni strategic na inapaswa isaidie wakulima kama wakati ambapo tunatarajia kuna njaa, isaidie wakulima sana ili kuweza kujikimu kutokana na hizo madhara kubwa sana ya njaa.
Mfano.
Mfano, saa ile kama saa hii tunajua mwaka ujao kutakuwa na njaa na lazima iwe. Tukiendelea kukaa tu itakuja na itatupata namna hiyo. Tuliona mara mingi sana juzi, tumeona ng'ombe wengi sana wakifa, sana sana sehemu za Marsabit na sehemu za kusini ya nchi. Ng'ombe wamekuwa wakikufa na binadamu pia wanakufa hapo kando. Inakwambia sio njaa tu, lakini kuna kitu kingine ambayo iko coupled, kwa sababu kama ni njaa tu tungekuwa tunaona labda binadamu tu ndio wanakufa ama binadamu ama ng'ombe tu ndio wanakufa, maanake wangekuwa wanakula wanyama. Kwa hivyo saa ile tunasema kuna njaa kama hiyo, kiwanda kama cha Kenya Meat Commission kinastahili kukuja kabla njaa haijakuja, kwa sababu kuna watu, kuna wataalamu na wanajua kabisa kabisa njaa inaweza tokea muda huu, na wanajua kabisa kabisa hawa wanyama ambao wamewekwa sehemu hii na hii nyasi ambayo iko available ama pasture haiwezi wakatosheleza. Kwa hivyo tunahitaji kufanya offtake ama kuondoa wanyama wengine ili kwamba wale wanabaki wabaki wakiwa imara. Hiyo kazi ya kununua hao wanyama na kuadvise serikali kwamba hao wanyama wanunuliwe wakati ambao inafaa, sio kukimbia huko saa ile kuna njaa ama saa ile wanyama washaanza kufa. Hao wanyama wakishanunuliwa namna hiyo, na wanunuliwe kwa bei mzuri, manake watatununuliwa wakiwa kwa mwili ambayo inastahili, na wanunuliwe kwa bei mzuri ili kwamba wakulima wapate faida mzuri. Na wakipata faida, sisi kama madaktari pia tunasaidika, manake madaktari wetu wanagojea kulipwa na wale watu, kwa sababu ukiangalia historia ya sekta ya kilimo tangu 1980, miaka ya 1980, hapo 1980s, mpaka hapo ilikuwa na profit sana ama ilikuwa na faida sana, kwa sababu systems zilikuwa zina run.
Na zilikuwa zinaendelea vizuri vile inafaa. Lakini baadaye kukakuwa na hii kitu tulikuwa tunaita structural adjustment programs ambayo ilifanya vitu zingine kama livestock, kama veterinary services na services zingine za wakulima zikakuwa privatized. Hilo ni jambo ambalo lilifanywa kwa kiholela sana, manake una terminate huyu mkulima ametoka Kiambu, ukiterminate mimi nitaenda Kiambu nitatibu na atanilipa, lakini unataka kuniambia ni madaktari wangapi wataweza kujikimu wakienda Wajir? Wale wakulima wamehama. Kwa hivyo utapata kwamba madaktari wengi hawataweza kujikimu huko Wajir. Kwa hivyo tuliwacha wakulima wengi bila services ya veterinary.
Tukija kwako kama mfugaji wa ng'ombe humu nchini, umewahi kuuza ng'ombe wako katika kiwanda hiki?
Mimi nimetoka kwa chama cha wakulima na mimi ni mkurugenzi mkuu na membership ya chama ni Kenya mzima. Kwa hivyo niko na wakulima kutoka Marsabit, Mandera, Garissa, Isiolo, haswa wale wanafanya hiyo tunaita pastoral way of life, na tena kuna hao wengine wako Highland sana sana wa maziwa. Mifugo zetu tumeuza KMC. Na changamoto ya KMC ni kwamba ni kituo cha serikali, ile tunaita SAGAS, semi autonomous government agency. Kwa hivyo inapewa taxpayers money kujaribu kununulia wakulima mifugo. Changamoto moja ni kwamba wakinunua ama wakichukua mifugo yako, kulipa ni shida. Umepeleka ng'ombe zako 10, 20, umeambiwa tutalipa next week. Next week ilikuwa Januari na saa hii hujapata pesa. Si unaona hiyo ni shida? Na maybe serikali inawachilia pesa kila mwaka wa serikali. Hiyo ni
Ni wakati gani, tutajie wakati mmoja ambapo labda ulipeleka ng'ombe wako na ukakosa kulipwa? Ni mara ngapi hivi na ni lini mwisho, na umelipwa pesa hizo baadaye ama bado unategea pesa hizo kulipwa?
Mifugo tumepeleka, unastahili kulipwa maybe within one week, inachukua miezi 2. Hiyo miezi wiki 8 utakuwa unakula nini?
Kwa hivyo kuna madeni yenu katika kiwanda ya takriban shilingi ngapi kwa mfano?
Kuna madeni. Sitaki kwenda hapo juu sina takwimu za ile madeni iko. Vile nataka kusema ni kwamba kiwanda kina madeni ya wakulima. That is one. Number two, pesa ikipeanwa ya offtake inakawia kufika kwa wakulima, na offtake inamaanisha kununua mifugo wale wameathirika na kiangazi. Na serikali inatenga. Nataka kwanza tusikizane kwamba KMC is a government agency, kama vile tuko na agency ya mahindi. Kwa hivyo inapewa pesa kununulia wakulima mahindi na kulingana na ile bei imepeanwa. Kwa hivyo pesa ya KMC ikipeanwa, kuna changamoto na ndizo tunaitaga gaps ya implementation. Sisi tukienda kukaa kikao na wao, sisi kama wafugaji hatutaki kuwapiga kiboko sana juu tunaona gaps, tunaona maybe shida yao ni capacity, hawana watu wa kufanya hiyo kazi. Juu unaweza kuwa na pesa lakini una watu wa kuexecute.
Na daktari, sijui kama unaweza kutueleza kiwanda hiki kwa mfano kwa mwaka huwa kinapewa shilingi ngapi na tunatarajia kwamba pesa hizo zitatumiwa kwa kufanya nini kando na kununua mifugo kutoka kwa wakulima?
Sitaki kutaja pesa, lakini ningetaka kusema kama vile umetajwa hapa na producers, ni kwamba inapata pesa kutoka kwa serikali. Pesa huwa inabadilika. Si unajua kuna wakati pesa inapeanwa, kunakuwa na supplementary budget, inadiscussiwa, inaongezwa ama inatolewa tolewa kulingana na vile budget iko. Lakini jambo la muhimu sana ni kwamba hii pesa inafaa kuendelea kupeanwa na serikali inafaa kwanza kuimarisha hii kiwanda kabisa. Sababu kuu ya kusema hivyo ni kwamba nilitangulia na kusema hiki sio kichinjio tu kama ingine. Ni kichinjio ambacho hata ikienda hasara katika jina ya kusafeguard ama kuprotect mkulima ni afadhali kuliko kukimbia na mahindi kupatia watu ambao hawakuli mahindi. Ni afadhali.
Kwa hivyo kingetumika vipi kwa mfano?
Tutarajie wakati huu sasa ambapo taifa linajadili swala la uhaba wa vyakula, kiwanda hicho kingetumika vipi?
Uhaba wa chakula ni muhimu sana vile umetaja uhaba wa chakula, kwa sababu ukiongea kuhusu uhaba wa chakula kila mtu anaongea mambo ya mahindi, maharagwe na cereals. Na ningetaka kukuambia wale watu wameathirika sana na uhaba wa chakula ni watu ambao wametoka kwa communities ambazo zinategemea ama riziki yao inatoka kwa mifugo. Na ningetaka pia kukutajia hapa 75% ama asilimia 75 ya Kenya ni nchi kavu. Kumaanisha ya kwamba sio mahali ambapo wanaweza tegemea kilimo cha kunyunyizia maji ama ile ya kugojea mvua. Hao ni watu, ni wakulima, ni wafugaji. Wale wafugaji wanategemea kabisa kabisa lishe yao ama riziki yao yote inatoka kwa kilimo, kwa ufugaji kabisa kabisa. Na ndio tunasema ni muhimu sana KMC inafaa kukua very strategic, na kuna policy ama sheria ambayo inatungwa, veterinary policy ambayo imepeana kauli mbinu ama imeelezea vizuri sana ni vipi ambavyo Kenya Meat Commission itatumika kama strategic food reserve, kuprovide strategic food reserve. Inafaa iangalie, ifanye kazi na department kama livestock production, waangalie waone kweli hapa kuna hii grazing. Na ndio nilikueleza, nilianza na kukwambia pasture ambayo iko hapa ama chakula ya mifugo na ng'ombe ambao wako hapa inatoshana. Ikionekana ng'ombe ni wengi kuliko ile chakula ambayo iko available, ng'ombe waanze kununuliwa, na tusigoje ya kwamba njaa ikuje ili tuanze kununua mifugo. Ikishanunuliwa iwe mingi KMC ama sio mingi, to provide strategic food reserve. Na hiyo ndio kitu ambayo inalengwa na veterinary policy. Na ndio maana pia tunasema hata tukisukuma hii maneno ya kuimarisha idara za serikali kama Kenya Meat Commission, lazima pia tusukume tupate veterinary policy. Manake iko na utaratibu mzuri sana ya kusaidia wakulima jinsi ambavyo wataongeza mazao, jinsi ambavyo watajikinga kutokana na njaa na mambo mengine mengi sana ambayo yamepeanwa hapo, na itapatiana msingi katika kutengeneza sheria zingine ambazo zitaimarisha kilimo katika ufugaji katika nchi yetu ya Kenya.
Tuseme kwa mfano ukipeleka ng'ombe wako katika KMC ananunuliwa kwa shilingi ngapi? Na wewe mwenyewe unapata faida gani au hasara gani kama mkulima au kama mfugaji?
Bei ni tofauti kulingana na eneo umetoka. Lakini wacha tutumie for example 10,000. Kwa hivyo ukileta unastahili ununuliwe kwa kiwango fulani, tuseme kila mfugo tutumie 1,000 kwa mfano. Na nimerudia tena, changamoto sio kwamba ni pesa. Juu utaleta mfugo wako kutoka Isiolo uweke kwa lori ukuje, kuna roadblocks mingi sana za tunaelewa hii ni Kenya, unakuja ukichangia. Kwa hivyo hiyo ni cost kwako. Permits zote za serikali ni lazima ulipie. Na sasa tuko na devolution, kwa hivyo utapita kaunti mingi sana uende ukilipa movement permits. Na umeshafanya vaccination na changamoto mingi. Ufike hapa Nairobi, uende mpaka Athi River. Kama ng'ombe yako ni 1,000, si una offroad na una register, nimeleta ng'ombe 10. Unaambiwa piga kidole hapa, pesa yako tutakupatia kama umeleta Monday, maybe utalipwa Friday. So huwezi gojea mpaka Friday, si utarudi nyumbani Isiolo ama Garissa ugojee pesa yako ikuwekwa kwa account. Sasa kazi yako ni kushinda ukiamukia Equity ya Isiolo kuangalia kama pesa imewekwa. So hiyo ndio changamoto. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunajua kiwanda cha KMC, sisi kama wafugaji hatutaki kifungwe juu kumekuwa na nyingi za private. Tungetaka juu hizi za private zinaendelea vizuri na zinafanya faida, na hii ni KMC na inapewa taxpayers money, iadimike. We need more consultation, more stakeholder involvement. Kama sisi kama chama ya wafugaji na chama ya wakulima, tunasoma kwa gazeti, ukisoma wamepewa bilioni 1. Wamepewa on whose behalf? To do what?
Tungetaka kujua hiyo bilioni 1 ikiingia kwa hiyo kiwanda imefanya nini? Imenunulia wakulima mifugo ngapi? Wamenunua wapi? Information kama hiyo. We need to be engaged.
Naam, na tupokee simu kutoka kwa John Omito akiwa Kiambu. Hujambo?
Jambo Zubeda Koome.
John, hujambo?
Si jambo sana, hujambo hata wewe? Hapa sisi tunakupata kwa njia nzuri.
John, hujambo?
Ninakupata.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Kauli yako ni ipi kuambatana na mada ambayo tunaijadili hii leo?
Kwanza nikushukuru kwa kuleta wageni na kwa kazi yako nzuri.
Naam. Nashukuru.
Kwanza nimemsikiza huyu mgeni ambaye mkulima huyo, Peter Kimani.
Naam.
Peter Kimani shamba lake huwa mimi nalipita sana sana nikienda maeneo yangu huko Kiambu. Ni mkulima halisi.
Naam.
Sasa kusema kwamba wanataka kufunga hii kituo ama kichinjio ni kama atakumkosea heshima wafugaji. Sasa nauliza huyo mkulima, kama wamebobea sana katika ukulima wa ufugaji, mbona wasiketi chini wawe na washikadau wenyewe kwa wenyewe, wajichagulie mkurugenzi kutoka kwao?
Naam.
Maanake inaonekana wale wakurugenzi ambao wanachaguliwa na serikali ni wakora ambao wanafilisiza kampuni hii. Mbona wasiketi chini wajichagulie mtu ambaye anaweza kusimamia hiyo kazi? Ni hayo tu Zubeda Koome, ubarikiwe.
Naam, shukrani sana, ubarikiwe pia. Anauliza mbona nyinyi wenyewe msichague mtu wenu ambaye anaweza kuwawakilisha, tuseme kwa mfano katika hii bodi ya KMC, ili kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanazingatiwa badala ya wengi kutoka nje na kusema kwamba afadhali kifungwe. Mna mwakilishi yeyote katika bodi hiyo ya usimamizi wa kiwanda hiki?
Bodi ya KMC iko na wawakilishi wa wakulima. Kulingana na vile sheria iko, waziri wa agriculture ni yeye ana appoint board members wa kutoka kwa wakulima. Kwa hivyo anaweza kuappoint wewe, na akisema wewe ni mkulima, wewe ni mkulima Zubeida. Hakuji kwa KLPA, hakuji kwa KMC, hakuji kwa chama yote ya wakulima, hata hakuji kwa KVA kusema huyu Kimani mnamjua.
Kwa hivyo wanaochaguliwa wanachaguliwa kutoka wapi?
Hilo ndilo swali ningetaka uulize waziri. Tungetaka kujua juu apart from KMC kuna Kenya Veterinary Board, kuna Kenya Dairy Board, kuna all those boards. We would like to know who those farmer representative, who are they representing? From which professional organization are they coming from? It is the right time and the high time we need to be represented in these boards.
Daktari, wewe binafsi unatambua yeyote kati ya wale ambao wanaketi katika ile bodi ya usimamizi wa kiwanda hiki?
Ninajua manake nimekuwa nikisoma sana kuhusu KMC na nimewaona tu majina, lakini hasa kusema natambua mtu binafsi. Lakini kitu ningetaka kukueleza ni sekta ya kilimo. Ukiangalia nchi kama zile zinafanya vizuri sana katika beef production, nchi kama tuko na Botswana, tuko na nchi kama Botswana ambazo zimeimarika sana katika hii vitu.
Botswana.
Kuna vitu kadhaa ambazo zinafanya ambazo Kenya bado tunajaribu, na ningetaka kushukuru sana. Tukisema kuna haya mambo hayajafanyika, kwanza ningetaka kusema kuna juhudi zinaendelea za kutengeneza vitu tunaita quarantine facilities ama export processing zones. Ni kwamba ni sehemu ambazo wanyama wanaletwa, wanawekwa katika ile standard inafaa ili waende kuuzwa export market. Ukiangalia zile ratiba zinafanywa hizo nchi zingine, kama nchi yetu kuna devolution saa hii, wakulima kama kiwanda kama KMC ni makosa sana ikikimbilia ng'ombe 10 hapa, 5 hapa, alafu zinawekwa hapo kichinjio, alafu 24 hours zinaingia kuchinjwa. Shida ile kubwa sana ni kuhakikisha ya kwamba ile nyama iko na standard ambayo inastahili. Manake pastoralist, wewe unajua vile tunafanya siku hizi, kwa sababu kuna uhaba, vile nilikueleza tangu kukuwe na structural adjustment programs, kuna uhaba wa madaktari kwa hizo sehemu, na tulikuwa tunafikiria after devolution wataajiri na tukue na ya kutosha. Unapata kwamba kila pastoralist ako na sindano na anajidungia ng'ombe madawa ambazo ni very high level, ambazo wewe hata ukienda hospitali utaambiwa hii ni level ya juu sana, tutaanzia ya chini. Kwa hivyo hapo Inadungwa na inawekwa kwa ile nyama. Sasa ile nyama ikichinjwa after 24 hours, withdrawal period ya hizi antibiotics inaendaga all the way to 2 weeks, ambazo ni siku 14. So, unaona hatujapata nafasi ya kuweza kuangalia hao wanyama. Kwa hivyo kumaanisha ili tuweze kuimarisha ile quality ambazo tunatoa, tunafaa kusema tukikula nyama kutoka KMC ni nyama ambayo tuko na uhakika ni quality ya juu. Vile nchi zingine zinafanya ni kwamba county saa hii, county ambayo yote inasema inategemea kilimo ya ufugaji, inafaa kuwa na vitu tunaita feedlot ama mahali tunaita cleansing. Cleansing inakuwa enclosed. Hata kama mnafanya pastoralism, ukienda Isiolo saa hii kuna facility kama hiyo inajengwa. Wanyama wakinunuliwa na wanabiashara ama county saa hii ikitaka kuingilia ianze kununua, wanawekwa pale. Madaktari wanaletwa pale, wanafanya monitoring, wanahakikisha kwamba kwa muda wa siku 30 huyo ng'ombe hajadungwa dawa yote ambayo inaenda kudhuru wale watu watakula ile nyama. Ile ng'ombe inatoka pale inakuwa fattened vizuri, na ikitoka pale, hizo ndizo ng'ombe ambazo kitu kama KMC inafaa kuwa ikinunua.
Kwa hivyo ndio tuelewe, kwa sababu mmetutajia shida nyingi ambazo zinawakumba hasa wakulima na madaktari wa mifugo humu nchini. Tuseme tatizo liko wapi? Ni kwamba kiwanda tunajua kipo, ndio wakati mmoja kilikuwa kimefungwa lakini kilifunguliwa. Kwamba nyinyi hamlipwi kama wakulima, tatizo ni la nani? Shida imeanza wapi ama shida hasa iko wapi katika kiwanda hiki?
Maybe the,
Ile kitu tunasema management. Management, na ndio tunasema tuko na watu very qualified. Ukienda University of Nairobi, kuna maprofesa wamefanya studies za meat value chain na wanaelewa kabisa kabisa ni nini inafaa kufanywa hapa na nini inafaa kufanywa hapo. Na ile ndio kitu tunasema tunasisitiza, wacha tukue na wale watu ambao wako na huo uelevu, yaani wanaelewa hiyo value chain vile inaenda, ili kwamba waweze kupatia advice kwa serikali.
Kwa hivyo wale waliopo sasa hawajafuzu.
Kulingana na zile vitu tunaona, hatuna sababu mzuri sana ya kusema ati tuko na confidence sana nao.
Aya, mtazamaji, tunapumzika kidogo, muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukisoma kauli zako na kujadili kwa kina swala hili ambalo linahusiana na kiwanda cha kitaifa cha mifugo humu nchini au cha nyama humu nchini. Endelea kututumia kauli zako, nitakuwa nikizisoma tutakaporejea kutoka mapumzikoni. Usiende mbali.